Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, hii ni yetu sote, tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako ni Amida Kabange. Leo tupo Katogota ambapo nenda kukutana na mabinti wanne ambao ni watoto pia nao wana watoto ambao wamezaa na isitoshe ni mayatima. Kuna mtu ambaye katika interview ambazo zilizopita tulifanya nao interview hapa Katogota na tuliweka mtandaoni. Kuna mtu ambaye amejitolea kwa kuwasikilia huruma, amejitolea kwa kusema kuwa tuje tena huko kwa sababu ya kuwaletea mtaji. Na kama ukitaka kutuma msaada wowote ambao unataka ufike fasi yoyote ambapo unapotaka, piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, utakwenda kujua mengi zaidi pia, na utakwenda kufikia msaada wako popote pale ambapo unapotaka wewe. Jiunge nasi, usitoke kando ya TV yako, na hii ni Kibenge TV, ni yetu sote, tuungane.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Haujambo,
Hatujambo.
siku nyingi.
Ndiyo na nyinyi?
Tambie hali yako, hali ya watoto nyumbani, umewachaje?
Bako mzuri, lakini hali yao haiko ya mzuri, banaendelea tuna hali ya mbaya na ndio hivyo, avendelea tena hali ya mzuri, wakingali tu na ile tu hali ya mbaya tu sana.
Au vipi yeye amjaanza kwa auanza kuwatunzisha?
Tulikosa makuta tuko tunabozea madawa kwa hospitali nani kwa mafarmasi.
Okay, kwanza tukumbushe jina lako kwanza.
Grace.
Grace, leo tuko hapa tena kwa ajili yenu, maana kuna mtu ambaye alijitolea kwa kusema kuwa anaweza kawasaidia. Tuambie kwanza, we kama wewe mwanamke, mfano unapewa pesa ndogo za kusema eti uanzishe maisha, ni kipi hasa ambacho unaweza ukakifanya?
Ndezichuruza
Kama nini unaweza kuchukua?
swati maharagi wala mchele.
Unajua mtu mwenyewe anakusaidia kukupatia mtaji wa kwanza kuchuruza, yule ni ndugu yako na ni mtu ambaye anakupenda. So sio, kuna wengine watu wanakuwa wanapata pesa wanawapatia kwa sababu ya kufanya mtaji, kuanza kuuzisha, wanakuwa wanazichezea, wanazikula ovyo. Kitu ambacho naweza nikasema kwa naweza nikakushauri, yule mtu ambaye alitoa pesa zake sio ndugu yako, hakufahamu wala hata mimi mwenyewe simfahamu, lakini kwa huruma tu alivyofuata interview zetu za mwanzo hapo tulifanya na nyinyi, kwa huruma ambao aliwasikilia akatoa mtaji, ni nyingi kwangu mimi, maana hata na mimi ningekuwa nazo ningezianzisha mo maisha na siku zingeenda. Kama ni nyingi kwangu mimi ambaye ninaishi huko ndani Uvira, je, wewe mtu unaishi huko Mapleni inaweza kuwa ni nyingi zaidi, umesikia? So kitu ambacho ningekuomba kama ushauri ambao nakupa, pesa ambazo mlipewa, hizo pesa ambazo utapewa, je, unatuhakikishia kama tukienda tukirudi tutakuta kweli uliendeleza mtaji wako au ndo na wewe utazitumia gisi unavyojisikia?
Ndaendelesha mtahi.
Hiyo ni ahadi unatuahidia.
Ndiyo.
Je, tukirudia hapa kesho kesho yake tunakuta hakuna kenye uko unafanya, unaona tunaweza kama tunaweza tukajisikia vibaya kupitia hilo?
Ndiyo, naweza kajisikia vibaya, lakini mimi ndaendelea tu.
Nini unaweza toa kama neno la shukrani ambayo unaweza kumshukuru?
Mungu amsaidie, maana amsaidie tu sana, aendelee tu kuwa anamsaidia na ile roho yake mzuri anakuwa nayo, aendelee tu nakuwa anamlamusha kila siku.
Asante. Na katika kitu ambacho ametoa bahasha yako hii hapa. Labda una kingine ambacho unaweza kaongeza zaidi ya hii.
Kiende ziongeza Mungu tuendelee tu kuwa anampa nguvu akwe nalala na nalamuka, aendelee tu na ile roho ya upendo, asibague mtu, ile roho aiendeleze na Mungu aendelee tu kuwa anamuongezea mibaraka. Mungu amsaidie sana kuona kisa anatusaidia, nasikia malalamiko yetu. Mungu amsaidie sana. Na mimi namshukuru merci sana kuona kisa alisikia tunalalamika na akatusaidia. Mungu aendelee kumsaidia.
Asante.
Ndiyo.
Mwingine, habari yako?
Nzuri.
Tukumbushe jina.
Immaculée.
Immaculée, Kama tunavyorudi tena hapa kwa mara ya pili, nadhani inakuwa tour ya pili unakutana na sisi, ndio?
Ndio.
Immaculée, mimi ni mwanamke, isitoshe hata na wewe ni mwanamke. So na kitu ambacho mimi naweza nikakifanya na wewe unaweza ukakifanya. Kuna mtu ambaye amejitolea kwa kutoa pesa zake ili ya kukusaidia, aweza kuwasaidia kwa sababu ya matatizo ambayo iliwakuta. Tuambie ni nini hasa kama wewe mtu akikupa pesa zake, nini ambacho unaweza ukakifanya ambacho unaona kinaweza kikakusaidia sana?
Buchuruzi.
Kama uchuruzi gani?
Chumvi.
Ndio unaona ya fasile huko.
Chumvi na maragi na mchele.
Ndio inatokaga sana.
Ndio, na pombe.
Tuambie Immaculée, kuna wanawake wengine ambao wanakuwa wakipata pesa ambazo hawakutumikia, hawajui wapi zilitoka, wanakuwa wanazichezea, wanaziharibu, wanazipeleka katika njia mbalimbali. Sasa mimi mtoto wa mjini hapa, mimi ukinipa pesa nitakwambia nenda Mlongwe, nanunua nguo za kuvaa, nanunua viatu, yani nionekane tu niko sawa mbele za watu tu, nionekane niko sawa, huku mfuko unalia, hauna hata sensi. Je, na unaweza kuwa na tabia kama hizo?
Hapana.
Au ndo nao utakuwa nakamata bale wa jamaa jamaa wenye wakusimamishaga unakuwa na waonga kwa hizo pesa.
Hapana, haiwezi kuwa vile.
Wana wasimeshaza.
Ndio.
Immaculée, huyu mtu amejitolea kwa kusema kuwa alisikia malalamiko yenu mlivyolalamika, matatizo yenu akayasikia, akasema kuwa mimi na msaada kidogo ambao mtanipelekea kwa wale watu ambao nilipata malalamiko yao. Na kama unavyotuona hapa ndio msaada ambao tunawaletea nyinyi ambao mlilalamika. So Immaculée, tuambie, kwa mtu ambaye anajitolea kukupatia msaada ambao uko nao kwenye mkono wako saizi, ni kipi hasa ambacho unaweza ukamwambia kama shukrani? Aidha chochote ambacho unaweza ukamwambia, ni nini hasa unaweza ukamwambia?
Mungu ambariki, azidi kuendelea, azidi kukuwa nakumbuka wale walipata jaribu mu mashamba. Mungu azidi kumbariki sana, sigonjwake hata aendelee kukuwa na barikiana na kukuwa nakumbuka wajane.
Asante.
Asante.
Mwingine, habari yako?
Nzuri kidogo.
Nani tena?
Jane Maua.
Jane, tuambie unajisikiaje kwanza na mwili?
Niko sawa.
Nyumbani je?
Tunakaza kidogo lakini mtoto wangu ndio anagonjwa.
Mtoto wako ndio anaumwa? Anaumwa nini hasa?
Batu wabaya walimpatia sumu.
Bashampa sumu sai sai.
Walimpatia sumu.
Pole sana, pole kabisa. Jane, inakuwa turi ya pili tunakutana na wewe, si ndio?
Ndiyo.
Mara ya kwanza tulikuja mkatoa malalamiko yenu. Kwa gisi mlivyotoa malalamiko yenu tulifanyia kazi sisi kama Kibenge TV, tukapeleka maoni yenu kwa watu mbalimbali ambao wanatufahamu, wanawafahamu na nyinyi kwa sababu wamewaona. Na katika malalamiko ambayo tumepeleka, kuna mtu ambaye amejitolea kwa kutoa msaada wake. Ila tulikuwa tunataka tujue kabla tujakupatia msaada ambao wametoa, ni kipi hasa ambacho na wewe unaweza ukafanya kwa nani pesa ambazo wamekupa, ni nini hasa unaweza ukafanya ili ikusaidie wewe pamoja na mtoto wako?
Ndiweza churuza biashara.
Kama biashara gani?
Chumvi ama bunga.
Je, uko siri ke bakikupatia ile mshahara unaweza ukaifanyia kazi vizuri kabisa?
Ndiyo, naweza nikafanyizia kazi.
Kitu ni kushauri mdogo wangu, usiwe na tamaa. Unajua, usiwe na tamaa ya kusema kuwa so amenipatia pesa hapatarudiaga tena, chunga nikamate yangu hizo pesa nizikule, nizichezeshe, niziharibishe au niuzie mtoto manguo. Unajua ukikuwa unafanya kazi, mfano uko unachuruza, mwezi hizo pesa ambazo uko unaenda unafaidika, unaweza ukatoa pesa kidogo, utanunulia mtoto nguo, utanunua mafuta yako wewe, utanunua mafuta ya mtoto na utakuwa uko sawa. Lakini kwa kusema eti kwa sababu nimezipata sasa hivi, chunga nizipeleke nyumbani nianze nikaziharibu, niende sokoni, niuze manguo, sijui nifanye hiki, nifanye hiki, utakuwa unajirudisha nyuma kimaisha. Maana sisi tunawasaidia tu, na hii ni kama ushauri wa bure na kupatia. Yaani kwa sababu umezipata, Chukua kwanza hiyo, kwa sababu umezipata na ujikaze uzifanyie kazi vizuri ili ikuendeleze maisha yako. Yeah. Unajua mtu hajuagi maisha. Huyu anakusaidia leo, kesho kesho yake tukirudia hapa tunakuta jana aliendelea, maisha yake imeshakuwa juu. Kwa hiyo shauri yangu ndogo ile ambayo nakupa, niambie ni nini hasa unaweza ukatoa kama shukrani.
Shukrani yangu ni kumlomba asante sana. Ndio ananisaidia na ndaanzia hapa maisha. Mungu amsaidie kazi anatumika kama ambariki sana na endelee hivi na roho ya upendo.
Asante.
Merci.
Mambo.
Sawa.
Unanenepa? Sasa mbona unacheka? Tukumbushe tena kwanza jina lako.
Mariamu.
Nani?
Mariamu.
Mariamu. Mariamu, habari kwanza ya nyumbani?
Nzuri.
Mama jambo.
Jambo.
Unaendelea aje na mwili mpaka sasa?
Endelea vizuri kidogo.
Sawa Mariamu, tulirudia tena kwa ajili yako, kwa ajili ya wengine ambao wameshatoka hapa kama ulivyoona. Kuna mtu ambaye alijitolea kwa kutoa msaada wake ili kuja kuwasaidia huko. Leo nakupa hii bahasha, si ndio? Yaani unajua katika maisha hakunaga mtoto. Asoso ukishazaliwa mwanamke ukishaeneza tu miaka 12 umeshakuwa pale unaanza kuwa mtu mzima. Na katika maisha ambayo mnaishi hapo kwenu ni maisha moja magumu sana, maisha ambayo hayaeleweki kama unavyojua gisi huko kwenu mnavyoishi. Sana umu mko pesa. Tuambie na wewe kama wewe ni kipi hasa ambacho unaweza ukaweza kukifanya?
Ndezi tumia hizi pesa kwa kuchuruza na kuendelesha maisha.
Nini hasa ambao unaweza kuchuruza wewe?
Ndezi churuza maragi, ndezi churuza mchele au mabenye na mimi naendelesha hivyo hivyo.
Wewe ndio utachuruza au utampelekea mama yako ndo anachuruza?
Ndezi mpelekea mamangu au mi peke nachuruza.
Asante Mariam, sasa sikiliza nikwambie, hizi pesa unatakiwa uzitumie vizuri. Unasikia? Hata na wewe unaweza ukamshauri mama yako, sasa unafika kunyumba, labda anaweza kuambia tuziharibishe mwa hizi njia, tuzifanye hivyo, namwambia hapana. Hii makuta mama, juu tuendeleze maisha. Gisi sunjo ulituambia kati babako aliwakimbiaka, bia vile ba ndugu yenu wote walikimbiaka, sinzi? Ambia sasa mama, juu tuprove papa tumuoneshe kama na shini wanadamu, tunaweza endelea na maisha, tunaweza ishi. Na huko watu wenye bako na huruma na si. Tukamate hii franga tuiuzishe emo, ukwasikia? Tuiuzishe emo, tutafute kama ni maragi sagisi ulisema tunaweza rangua, tunaweza uzisha, au kama mama atakuwa anashinda kunyumba, wewe unaingia msoko unauzisha, au kama yeye atakuwa wewe utakuwa unashinda kunyumba na mtoto, yeye anaingia msoko anauzisha. Sio eti mfike kunyumba mama akamate makuta ndio mwanze enda sasa muuze manguo, muuze maviatu, sijui muuze nini, juu mpendeze. Kupendeza ni kawaida kwa mwanadamu, lakini hauwezi ukapendeza kama hauna kitu, hauna pesa, hauna lolote, hauwezi ukapendeza. Lakini kama uko unauzisha hiyo, uko na mtaji wako, uko unauzisha hapo, katika kuuzisha utafaidika. Baada ya kufaidika utauza kyote kenye unajisikia wewe, maana ni pesa zako ambazo ulizitumikia. Uko unatumikisha faida na mtaji wako iko wapi? Iko tu pale pale. Unasikia? Kwa hiyo kitu ambacho nachokuomba, kama haitakuwa leo, kama ni kesho, kama kesho yake, endapo ukianza kutumikisha hizi pesa kwa biashara yako, jitahidi kabisa unakuwa unazifanyisha biashara na unajua ni kipi ambacho niko nafanya.
Ndezi mshukuru aendelee na kupata visipungukake kwenye ako natoa visipunguke, viendelee tu naongezeka na Mungu ampatie mabaraka naendelelee hivyo na roho yake ya mzuri.
Asante.